Tuna changamoto nyingi kubwa sana kwenye sekta ya afya, lakini bado yapo matatizo ambayo tusipoendelea kuyasemea, tusipoendelea kuchukua jitihada ya kuyatokomeza kabisa, yataendelea kututesa. Na sasa hivi kwa mazingira yetu, hasa maeneo ya mijini kama ambavyo sisi Kinondoni tupo, magonjwa yetu mengi sio yale yaliyozoeleka sana ya miaka na miaka huko, yale ambayo yanaambukiza pengine kutokana na maji machafu na mengine mengine. Sasa hivi magonjwa yetu mengi ni yale yasiyoambukiza, non communicable, na ambayo hayakuwa yanapewa kipaumbele na ambayo yapo kwa kweli yanatutesa sana. Ukitembea magonjwa kama ya mabusha, hata hapa Kinondoni kuna watu wengi bado wana mabusha wako nayo, na matende pia. Sasa ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika kwa kupata chanjo, kwa kupata tiba, na kufanya hivyo tunaweza tukaondoa kabisa. Na usipofanya hivyo, ni magonjwa ambayo kureverse, kuyatibu kabisa yanaweza akachukua muda mrefu sana. Sasa ni jukumu letu sasa. Kwanza tuishukuru sana Wizara ya Afya na wenzetu mliotoka Wizara ya Afya, karibuni sana Wilaya ya Kinondoni, tutawapa ushirikiano wote, na tunaishukuru sana wizara kwa jinsi ambavyo wanaendelea kusukuma sekta ya afya kwenye kila nyanja. Na sisi kwa kweli kama sehemu ya serikali tutahakikisha tunaweka jitihada zetu za kutosha katika kutokomeza. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa sisi wote tulioko hapa kuhakikisha kwanza tunaendelea kuelewa, tunaongeza uelewa wetu kwenye masuala haya ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza au ya NTD, lakini pia tunakuwa sehemu ya kutoa elimu, ya kutoa hamasa na kufuatilia kule ngazi za chini za jamii. Kila tunapopata nafasi tunazungumza, basi tuweze wananchi wetu wajenge uelewa na wawe sehemu ya kupata matibabu na kupata chanjo mbalimbali kama ambavyo zimeelekezwa na serikali.
Muda mfupi, yani mtu anaweza akachukua hata kama mpaka miaka 5 baadaye ndio ukaanza kuona dalili, lakini unapokuwa unaona dalili itakuwa ni tayari umeshapata madhara. Kwa hiyo dalili zake zinakuja kuonekana pale unapoona labda kama ni mguu umeanza kuvimba, lakini kama ni maeneo ya siri yameanza kuongezeka ukubwa, na kama ni maeneo ya mkono, kama ni kwenye maziwa unaona kuna mabadiliko ya umbo la sehemu ya mwili. Mtu anaweza kuwa na vimelea vya ugonjwa wa matende bila kuonyesha dalili yoyote. Yaani inaweza kuwa katikati yetu hapa tulipokaa hivi nikawa na wale minyoo ambao wanasababisha, yani which means na ugonjwa, lakini nisionyeshe dalili aina yoyote, na hivyo kupelekea kuwaambukiza watu wengine kupitia kwa mbu, kwa sababu kama mimi naonekana niko sawa, mbu ananing'ata, anamng'ata mtu mwingine, then inakuwa hivyo. Na kuja kugundua tatizo lake baada ya kupata madhara ya ugonjwa, tayari ushapata complication. Hapa ni inaonyesha jinsi tulipokuwa tunafanya zoezi letu la kupima katika mitaa yetu kule, maana kuna shule ambazo zilikuwa zimeteuliwa kwa ajili ya kupima, kuangalia kama bado ugonjwa umo katika maeneo yetu. Madhara ya ugonjwa wa matende na mabusha kama mnavyoelewa, mtu anakuwa amevimba miguu, mwingine sehemu za siri, mwingine mikono na maeneo mengine ya mwili. Inapunguza nguvu ya uzalishaji na kuathiri uchumi, lakini inakosesha furaha. Kama mtu akiwa na mguu mmoja tayari ushavimba, umeshajaa, hawezi kuwa na furaha kama mtu ambaye yuko normal. Lakini pia kuleta unyanyapaa. Kuna maeneo mengine mtu akishapata tatizo kama hilo, basi jamii inamtenga au yeye mwenyewe anaanza kujitenga na jamii. Lakini pia inasababisha ulemavu wa kudumu.
Tumekutana hapa katika kampeni hii ambayo ni utekelezaji wa uwezeshaji wa kinga tiba kwa magonjwa ya matende na mabusha, na tunatarajia baada ya kikao hiki ambacho tumekifanya cha kutujengea uwezo na uelewa, kampeni hii kwa wilaya yetu ya Kinondoni, kwa maana ya jimbo sasa la Kinondoni lenye jumla ya kata 10, itaanza tarehe 6 mwezi wa 12 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12. Kwa hiyo ni zoezi ambalo litafanyika kwa jumla ya siku 5. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani. Kwa nini tumewaita? Tumewaita kwa sababu zoezi hili linakwenda kufanyika kwenye kata zetu, na sisi ndio viongozi wa wananchi kwenye kata hizo. Lakini mbali ya kuwa viongozi wa wananchi, Sisi ni wanasiasa na mafanikio ya jambo lolote linalowahusu wananchi unaotangulia ni utashi wa kisiasa. Sisi tukawe mabalozi wa kuwaeleza wananchi umuhimu wa kupata dawa kama kinga ya maradhi haya ya matende na mabusha. Tumekuwa na imani nyingi huko nyuma kwamba magonjwa haya yanawahusu tu watu wa pwani. Hiyo ni imani ambayo ilikuwa imeenea. Lakini sasa hivi mtu yoyote anaweza akapata busha, mtu yoyote anaweza akapata matende. Huko nyuma wagonjwa hawa walikuwa tunawaficha ama tunawapeleka kwa waganga kienyeji. Tokeze kwenye vituo vyetu vya afya, lakini na sisi kama viongozi tuwe tayari kuwasaidia. Mheshimiwa mmoja diwani umeeleza hapa, diwani wa Tandale, kwamba wewe mwenyewe umesaidia baadhi ya watu waliokuwa na matatizo, kuwaelekeza kwenye vituo vya afya, ukawachangia hata gharama za matibabu, na leo hii wanavaa suruali zao zinakaa vizuri kwenye kiuno. Kwa hiyo na wale wengine, nitoe wito kwa wale wengine ambao bado wana matatizo hayo, wajitokeze kwenye kata nyingine, kata ya Kinondoni, kata ya Kijitonyama, kata ya Magomeni, Kigogo, Ananasi, Makumbusho. Tujitokeze, wananchi wajitokeze, tuje tuwasaidie waondokane na shida ya namna hiyo. Watu wa na dhana potofu, mmeona tiba hii, kinga hii inaanza kwa mtoto kuanzia miaka 5 na kuendelea, na wala haina madhara yoyote. Mimi mwenyewe kama meya, toka kampeni hii imeanza, nimekuwa nikitumia hizo dawa na sijawahi kupata changamoto ya aina yoyote. Shughuli yangu ya uzalishaji mali inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nisipoteze muda, niwaombe sasa twende tukapeleke ujumbe huu kwenye kata zetu kwamba kuanzia tarehe 6 mwezi wa 12 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 zoezi hili litafanyika kwenye kata zetu, na mamlaka inayohusika kwa maana ofisi ya mganga mkuu itashirikiana na ofisi zetu za watendaji wa kata pamoja na mitaa kuainisha ni maeneo gani ambayo kinga hii itakuwa inatolewa ili wananchi waweze kwenda na kupata huduma.
Shukuru wilaya ya Kinondoni na hata viongozi kutoka kwenye hizi kata 10 kwa sababu takwimu zilionyesha pale kweli tumebakiza hizi kata 10, lakini zilianza na 37% ya maambukizi. Sasa hivi tuko hapa tukiwa tunaongelea 2.3%. Kwa hiyo kuna kazi imefanyika kuweza kutoka kwenye 37 kwenda kwenye 2. Tunachowaomba ni kuwafikishia wananchi umuhimu wa kushiriki zoezi hili wote, ili kwa miaka miwili, mwaka huu 2023 na 24, tukija kufanya tathmini 2025, basi na hizi kata 10 na zenyewe tuwe tumemaliza ugonjwa. Kampeni nyingine za mbu zitaendelea kwa kupitia wenzetu wa programu ya malaria, lakini vyote viwili vinatakiwa vifanyike kwa pamoja, kwa sababu hata tukiua mbu lakini watu bado wakiwa na vimelea tutakuwa hatujafanya kitu. Kwa naomba tuwafikishie ujumbe wa wananchi na tuwahamasishe watumie dawa wengi iwezekanavyo, tuwafikie wote, basi ndani ya miaka miwili tuweze kuingia kwenye ile kundi la halmashauri 112.
Mheshimiwa madiwani, mmekuwa sasa ni mabalozi kwa wananchi ambao wanaishi katika kata zetu na mitaa yetu. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tuzidi kuwa mabalozi wema, tuwaelimishe wananchi kuhusiana na kampeni hii ambayo serikali ina azma nzuri tu ya kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo hili kwa kiasi kikubwa. Lakini pia nitoe pia ushauri ama wito kwa watendaji wenzangu, hususan maafisa elimu wa sekondari na elimu yetu ya msingi, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa walimu wetu, lakini pia kwa wazazi. Naelewa kwamba kuna kamati za shule ambazo zinahusisha wazazi, ili sasa itakapoanza kampeni hii iwe ni rahisi kwetu kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu kwa 100%.